We are the best in entertainment, news, music, and sports.
Everything.
Welcome to
Bangu Radio, Kenya's online favorite radio.
Wagwan, half man half amazing. Arigo mwenyewe na niko na dosi. Dosi adaiwi. Dosi anakumbushwa.
Lakini alipe tu watu.
Eh, na hiyo
Hata kama unakumbushwa, usikae na pesa ya watu, lipa watu.
acha I will call you later.
Ati I will call you later, ati sijui lipa pesa ya watu, acha upuzi.
Dosi alipe tu deni.
Alipe, alipe tu, alipe tu ni sawa, ni sawa.
So dosi, najua umekuwa kwa, hata ulikuwa unanikumbusha umekuwa kwa industry for so long. Mm? So na wewe ndio the best person unaweza muuliza hii swali.
Okay.
Kuna hii graph ya Otile Brown, hii graph kuna imefika optimum. Na ukifika optimum haiwezi, unajua curve ikifika optimum, so unajua optimum hapa juu haiwezi bend iende hivi, inaendaga chini.
Okay. Okay. Inaenda chini.
Kwa nini?
But that's your Johnny, hiyo ni observation yako.
Iko kwa Wakenya hata mnaona.
What shows imefika optimum?
Eh?
Nini inaonyesha imefika optimum?
Juu sahi hata numbers the guy is struggling. Kulikuwa na album yake alitoa juzi.
Okay.
Hakuna hit. Hakuna ngoma moja hata imeshika trending.
But sote walikuwa wanasema hivyo about Willy Paul tu hapa juzi.
Willy Paul, it's evident.
No, but I'm saying, I think siwezi iangalia kama ati amefika optimum because art is very diverse, ni ukweli?
Willy Paul amewekelea kazi. Eh? Mm. Mm.
I just think ana try kujirediscover again as Otile Brown.
Mm.
And hiyo discovery yake maybe I go well na wasee. Wasee wataki ule Otile Brown mwenyewe anatuletea. Wasee wanataka ule Otile Brown tu ule wa kitambo ndio wasee wanataka.
Na si ule wa kitambo ndo busy. Huwa saa hii haileti biashara.
But sasa unaona shida ni wewe si Otile Brown.
Mm. But si, mimi ni consumer.
Si sawa, but ndo nasema wewe si Otile Brown.
Mm. Yes, I'm not Otile Brown.
Si ndio?
Mm.
So mimi nifanye art juu yenyu.
Boss.
Sasa mimi nifanye art juu yenyu. No, hata haifai kukua hivyo. Art inafaa kukua I am expressing myself through hii medium.
Eh. Mm.
Si ndio?
True.
However I express myself, hata kama utaichukua or not, that's your fucking problem. Hivyo ndio art inafaa kukua. But however, tumerealize tumecommercialize hii art sana.
Mm. Yeah.
That's why unapata mziki, most of hizi mziki wasee wanadu si timeless.
Mm.
Utapata bado kuna ngoma ya 1950s bado ukiweka saa hii na ama Gen Z wanaweza ruka nayo mbaya.
Ni plus kweli.
Si ndio?
Eh, hiyo ni kweli.
So I think that is the problem with him. Maybe anatry ku redefine mziki yake lakini bado hajajipata bado.
Kuna wase wanasema hana management, hana creative team. Otile Brown afadhali unaona the previously the guy had management, alikuwa na creative team, alikuwa na a couple of directors, fashion designers. Mambo yake ilikuwa ameipanga vizuri. Sahi amepotea tu kwa mwanadada fulani. Akasema ndio management. Unaona? Na ndio maana unaona the curve is meandering. Hiyo yenye unasema it's meandering.
It's meandering.
The art of nani is meandering, the music career iko hivi shagala bagala.
But kuna reasons too more.
Anafaa afanye nini ndio arudi hapo?
I think the only way ni ku rediscover who you are.
Mm.
Si ni kweli?
Mm.
And sometimes I think wasanii makosa tunafanyanga ni ile scenery ilinipatia hii motivation, sirudingi huko kuinteract na hiyo scenery.
Eh. Kweli.
For example, if kama Timmy Tdat, a good friend of mine, utapata nishaimpata hapa Landmark
Yes. Yeye pia kutu hapo. Mm. Mm.
amekaa
Sahi ama kitambo?
juzi juzi tu, hata hiyo kitambo kitambo tu ningempata tu amekaa.
Mm. Mm.
Inspiration, motivation. Sometimes you have to go back from where you started kwa at least kurediscover who you are. Ama wala so maybe ulikuwa una hang out now.
Nao.
Unajua kuna spaces tu zingine ziupatia msee motivation fulani.
Kweli.
So alafu also you just need to collaborate with new artists pia kupatia new ideas, because that is the biggest problem I think.
But
Kama And industry tuko nayo. One, Arigo, mi nikikuwa mbigi kukuliko haimaanishi that hakuna value unaweza nipea,
Kweli.
si ndio? Haimaanishi ati kuna unajua tunaweza kwa mi ni mbigi kukuliko, but kuna experience wewe uko nayo yenye mi sina na probably maybe sitai kuwa nayo.
Very true. Kweli.
So advice yangu kwa wasee wamekaa kwa industry sana pia, to invest na to interact na new artists, kwa sababu they are coming with new things zenye maybe sisi zinaweza tusaidia.
New artists, true.
Maybe unaweza kaa hivi mtu akwambie, "Na Kev, by the way, unajuanga kuna kitu ulikuwa unafanyanga na feel huku angle fit, but unge angle hivi saa hii inaweza weza."
But wacha nikwambie, unaona the types of akina Willy Polo, akina Otile Brown, sorry. Wamekuwa kwa industry for so long hadi wakakuja na ile rate card ya ni aje, ukitaka kufanya collab na mimi,
Lazima ulipe do fulani.
Lazima ulipe do fulani. Haya, sahii time, hiyo time ulikuwa on your peak. Sahii ako tu kama msanii wa kawaida tu. Eh? Haya, mimi mwenye alikuwa nataka, mimi sahii napiga Arbantone. Nilitafuta Otile Brown akani kazia nyota. Nyota yangu sahii iko hapo.
Imepanda.
Utamvuruta bure jamani. Anakuja na kiburi anasema mimi siwezi lipa. Na ndio inawasumbua sahii. Wewe kama msanii wa Arbantone utakubali kweli? Kolabo bure. Hata saa sina rate card, nimetoa baya, nimesample beat ya wenyewe. Nataka kushika tu vizuri. Ah, nimesample beat ya wenyewe. Imenileta hapa juu. Mimi ndio kusema sasa hii, mimi ndio niko kwa game.
But unajua two wrongs can't make a right. Alafu ujue wasee ni different. Unaona? So maybe yeye alifanya hivyo wasee, but that doesn't necessarily mean that wasee watamfanyia hivyo. Kuna wasee wanaweza kuwa receptive, wanaweza sema ni aje, by the way, so that you also learn that we are human beings, that sometimes unaweza kuwa uko juu na sometimes unaweza kuwa uko chini.
Hiyo pia ni kweli. Hiyo naona kweli.
Una get?
Na sasa yako chini akubali.
Ndo hivyo. Akubali tu aseme yenyewe mimi niko down, I need 1 2 3 to come, we collaborate, tutengeneze something fun, something amazing yenye itaturudisha pale tunafaa kukua. I think that's what mimi naweza sema for now, but siezi, I cannot write him off. I cannot.
Oh, bado ni msanii mzuri.
Ni msanii mfiti, ni msanii mfiti tu. I think what I've just told you is ali change direction yake ya music ku discover who he is now.
But haijawaka kama
Now, kwa sababu huwezi, venye umesema, huwezi compare Otile Brown wa saa hii na wa hiyo time.
Ama pia uzee inaingia, ama uzee pia inaingia. Inaweza kuwa pia ni uzee.
Unajua art inakuanga kama fine wine. The more unazeeka, the more unakuwa better at it. So I cannot say, siwezi sema ni uzee.
But sasa
Kwa sababu tena unajua hii kitu ya uzee, kitu hamjai realize ni sisi wote tutazeeka tu.
give me a good example. Haina shida, haina shida, lakini tu si
Unaona? Sasa wewe utasikiaje? Usikiaje mtu akianza kusema ati, "Ah, wewe Kevo umekuwa mzee bana, toka hapo." Unajua? It doesn't sound right.
Hiyo ni
Kwa sababu age na ningi tu wasee. Kwa sababu age is just but a number. Kwa sababu pia wasee unasema ni wazee, walikuwa tu vijana pia. Na pia walikuwa wanasema nyi wazee tokeni hapa. Unaona? Sasa hii inawahapenia, wako like what? So me don't anyway, na feel hivyo. Hivyo ndo mimi na feel. So I don't think ni uzee.
We ni fan wa Otile Brown sana.
Mimi si kuna time kulikuwa na hii form ya Masauti na Otile Brown. Mimi I like Masauti more.
Masauti.
Yes.
Masauti pia ni msanii.
I usually feel it comes from the heart, from the soul.
Na haya, let's talk pia Masauti kidogo juu they are from the same region. Masauti pia the curve is meandering on that guy.
I'm lost. He's meandering.
What's happening? Ama alifall into plastic music.
We. We, we, we.
Unajua plastic music only lasts for two yenye tenda sana ni 2 days.
Kutoka Ipepete sijaona, sijamuona.
Masauti anymore. Amepotea.
Ali lost. Ali lost.
Kwa game na shows anapiga.
Ali lost, Ali lost, Ali lost. But he's a good artist for sure. He's an amazing. Hawa wasanii wote ni wanoma.
Ni noma.
I think tu ni kuunderstand the scene. Unaona? Kuunderstand the scene. Juu utapata probably what used to work 5 years ago won't work now.
True. The script na change.
The script, everything has to change. So I think
Unaona? Kama alikuwa analia kitambo, usilie saa hii.
usilie sana.
Kuja tu na kitu. Furahisha wa Kenya.
Kuja na kitu fresh. So I think, but si rahisi. Art.
You know pia huwezi pewa chance mara mbili.
Kuna watu wamepewa chances mara mob sana.
Hiyo ni mambo ya God.
Sasa umeona huwezi sema, Ah, exactly.
Hiyo ni God. Hiyo ni mambo ya God.
Ndio na correct.
Lakini kiukweli tu hapa chini kwa ground. Eh? Bana, sisi ni Wakenya bana. Na sisi we are the how many artists ni wangapi? Wasanii tu ni wangapi? Musicians, wacha tusiweke kama DJs, tusiweke hao wengine. Musicians ni wangapi?
Oh.
Tuseme tuko kama 1 million for example. Both underground, mtu tu anajaribu, mtu anaimba kwa bafu.
Mimi naweza kuambia hivi. Naweza kuambia hivi.
Na sisi wote tunataka kutoka. Sasa wewe unakaa 10 years, haizi pewa mara mbili, amekaa 10 years, amekula 10 years, kijana ameroll na Range Rover, kijana ameishi vizuri, kijana amedate wazungu, kijana amedate sijui Mrwanda.
Aya, naweza kuambia hivi. But is he not, is not broke? Is he broke? Wewe unajuaje?
Anaelekea hapo kama show za hakuna.
Wewe unajuaje ako broke?
Bana, usanii.
Si maybe jamaa alijenga magorofa nini?
Kuna kitu ya msanii ako nayo ujui.
Eh, mingi sana.
Wewe kuna tu kitu msanii ameweka ja launch. Unajua tu msanii fulani alifungua club. Eh? Hii club ni ya msanii fulani, ikifungwa na ikamramba ikafungwa.
Na ikamramba.
Hiyo ni yake. Hiyo you can point. Unaona billionaires kama kina Chris Kirubi the late ndio ulikuwa unaweza jua ni aje. Ah, kumbe pia kampuni unashtukaga tu, pia hii ni yake, pia hii ni yake, pia ile gorofa. Una get? But Otile Brown and the likes, utajua tu kijana ako na Range Rover, ako na net, ako na ile.
Na kona ile na ile na ile.
Na ile hoteli ni yake.
Ah.
Kikimramba.
I can say this is what I can say. I think hatujapata serious investors to invest in the creative arts industry ya Kenya. Kwa sababu, for example, the African Giant yenye ilishinda an award, I think. Ukikuja uangalie production team ya the whole album ilikuwa na 50 producers including Sauti Sol.
We.
Sawa? Now, for an album like that ndio ikuwe successful, you're looking at Africa, kufanya marketing in Africa, tuko 54 countries. How much money do you need to even market on each, tuseme hizo ni 55 ama 54 radio stations across Africa? Ni pesa ngapi utaekelea?
Across Africa.
Ujasema hata interview za TV na nini na nini. So na feel kuna level of investment yenye sisi hapa in Kenya tuna lack.
But kuna
Na tuna lack kwa sababu na feel pia sisi kama wasanii hatujui kujipresent as a business.
si ati unaona, ona.
Ndio nakwambia, nisikize tu, nionyeshe, apart from Sauti Sol, msanii mgani amekele album ina make sense
Unaona production wise ni ngumu.
production wise? Yes.
Unaona hata msanii mwenyewe anaogopa kujiekelea bet. Anajishuku.
Sasa hiyo ndio problem.
Unaona?
Sasa hiyo ndio problem. So I think it's the same issue.
Unajua ukijishuku hakuna mtu, hakuna investor atatoka huko nje.
Ndio nasema it's the same issue na hii issue naletea Otile Brown kwangu, if you ask me, kwa sababu music and art is very expensive. That is for sure. That is for sure. For me, for example, nikisema nataka kufanya an album as an artist, si ndio? Audio production ni pesa ngapi?
Roughly ni ngapi?
Kama 30.
30K.
Yes. Ile proper, ile saa nimepata producer level ya kina Sedo, Sedo, Musyoka, Vic West, unajua?
Ameenda shule. Msioka.
Wasanii, yani unajua this is going to be a good deal. Si ni kweli? So inamaanisha audio peke yake for a full album I need like 400K. Si ndio? Sijaweka video, ndugu yangu. Si ndio? Sijaweka sales strategy, sijaweka marketing plan, ni noma.
Bro, unaweza fanya hivyo vyote, eh?
Unaona?
Hiyo 400 na ikose kuenda.
Na ikose kwenda. Haiwezi kosa kwenda.
Hiyo kitu umeandika kama kenye Otile Brown alikuwa ameandika juzi kwa album yake. Upuzi.
Kwako.
Unaweza kuwa umeandika upuzi.
Kwake, kwake, kwake.
Haina shida. Opinions represented in our show ni za kila mtu as an individual. Eh? Si ndio?
Nakaona wewe ulikuwa fan wa Otile Brown basi.
Aliniangusha. Mori aliniangusha.
Naona ni personal, naona ni personal.
Mori aliniangusha. Mnataka investors. Una get?
Kweli.
But sasa all in all ni maisha. Na tutaamuka na pia ataamka. Si ndio? One word for any artist.
Collaboration is key. Collaborate to collaborate, collaborate, collaborate na kila msee, kwa sababu as an artist unahitaji collaborate na fashionistas, content creators, dancers, ma DJ. Yani if you don't collaborate, Itakuwa noma. So collaboration is key.
Collaboration is the key to success.
Yeah.
Wacha kiburi. Adios.
Attitude.
Eh.